Asante. Thank you, DJ. Munapenda gavana Wamatangi? Wacha nione mikono juu wale wanatambua gavana ndio hiyo. Asante, kabla tuende, acha nipatie mchungaji nigetha atuhoithie atuhingũrĩre na mahoya. Karibu.
Okay, thank you. His Excellency, our Governor. Okay. Okay, thank you. Karibu sana Governor, nyumbani hapa ni kwako. Unaona watu wamekusubiri. Waheshimiwa wote ambao wamekuja, majority, na wacheni tuombe wakaaji wa Gachororo Meremaine ili tumkaribishe gavana wetu. Kwa majina anaitwa Mchungaji Moses Mungai, nahubiri hapa 200 meters, kanisa liko hapa Blessed Saints Assembly. Wacheni tuombe. Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo, twaliinua jina lako, twakuabudu kwa sababu ya kutupatia siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu ya kiongozi wetu pamoja na bunge lake la jimbo la Kiambu kwa sababu ya kuwapatia ukakamavu wa kutufanyia kazi. Tulimpatia kazi tukiwa na imani ya kwamba atatutendea. Tunashukuru kwa sababu umempa hiyo neema, umempa hicho kibali. Mbali na vita ambavyo amepitia, Mfalme Mwenyezi umemwezesha. Leo hii amekuja hapa ili akaweze kuzindua baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo anawafanyia wanajuja na hasa Juja Ward katika hali ya maendeleo. Tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako, tunaomba Bwana ukazidi kupigana vita vyake na ukazidi kumuinua. Wakaaji wa Juja ukawalinde, rasilimali pia za Kiambu ukazilinde Bwana, na gavana pamoja na bunge lake na hata pia mawaziri wake ukawapatie neema na uwezo wa kuweza kulinda mali na ushuru wa Kiambu. Na leo hii katika hafla hii twakukaribisha ukatawale, ukatuongoze, na hata tutakapokuwa tunamalizia ukawe pamoja nasi, maana we ni Mungu. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Karibu tena Governor.
Tunasema asante, tunasema roho ndio hiyo. Asemeni na nguvu, roho ndio hiyo, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Asante sana. Nataka kuna kijana mwanarika ako wapi kuja? Ako na wimbo mzuri sana najua.
Tumesema tupatie nafasi kidogo, si ndio? Kwa sababu anapenda gavana. Nyinyi mnatambua gavana hapa Kiambu? Wacha nione mikono juu wale wote wanatambua gavana. Asante.
Thank you, thank you very much. Mi nasema kwanza asanti kwa hii chance. Nimekuwa nikitafuta tu hii chance. But imefika. Thank you, thank you, thank you very much. Haya, DJ. Ela, ela, ela. Mbele ya mbele. Sikiza. Nayo nayo na gavana Wamatangi this time round.
Bana, siku zote gavana ni wewe tu.
Sikiza. Gavana Wamatangi Kiambu mzima ndo kusema, Juja mzima tunasema wende bazenga. Wamatangi tunakupea tuta. Wamatangi tunasema tuta. Gavana Wamatangi nakupea tuta. Wewe tu tu tuta. Wewe Wamatangi tunasema tuta. Wewe tu tu tuta. Wewe Wamatangi tunasema tuta. Wewe tu tu tuta. Wewe Wamatangi tunasema tuta. Wewe tu tu tuta. Huku Juja ushatujengea hosi level 4, si lazima ufike Thika. Pia rodi ni yeye ameunda, lines za solar pia ni yeye amesunda. Wamatangi eh eh, Wamatangi ah ah, Wamatangi eh, Wamatangi ndo kusema. Wamatangi eh eh, Wamatangi ah ah, Wamatangi eh, Wamatangi ndo bazenga. Wamatangi eh eh, Wamatangi ah ah, Wamatangi eh, Wamatangi ndo bazenga. Wamatangi eh eh, Wamatangi ah ah, Wamatangi eh, Wamatangi ndo kusema. Tulikupea kiti tukakuachia kiti, ukatutenda fiti, wewe ni mhesh fiti. Tulikupea kiti ukatuachia kiti, ukatutenda fiti, wewe ni mhesh fiti. Gavana Wamatangi nakupea tuta, wewe tu tu tuta. Wewe Wamatangi tunasema tuta, wewe tu tu tuta. Wewe Wamatangi tunasema tuta, wewe tu tu tuta. Wamatangi tunasema tuta, wewe tu tu tuta. Kila kitu ni vulai, Wamatangi kitu ndo kupenda. Vifaranga na ngurusha wapea. Wamatangi Kiambu mzima inakutaka. Wamatangi eh eh, Wamatangi ah ah.
Wamatangi eh,
Wamatangi ndo kusema. Wamatangi eh eh, Wamatangi ah ah, Wamatangi eh, Wamatangi ndo bazenga. Wamatangi eh eh, Wamatangi ah ah, Wamatangi eh, Wamatangi ndo kusema. Sikiza hapa, sikiza hapa.
Ah ah, Wamatangi ndo baze.
Sikiza. ECD mashule umejenga, darasa ziko fiti, wazazi washapenda, kazi umetenda gavana inapendeza, ndio maana Kiambu mzima inakutaka. Wamatangi eh eh, Wamatangi ah, Wamatangi eh, Wamatangi ndio kusema. Wamatangi eh eh, Wamatangi ah ah, Wamatangi eh, Wamatangi ndio kusema.
Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo.
Wapi? Asante, asiende kwa ubali. Atakaa tu hapo karibu. Wapi makofi ya huyo kijana jameni? Wapi makofi yake? Asante. Unaona sasa alikuwa ametafuta hiyo njia. Si unaona naye mnajua gavana ni mtu wa mashinani. Mzee mutue gavana ni endete andu. Na ni endete mpaka anapenda waimbaji, si ndio? Wapi makofi ya gavana wetu? Huyo kijana mwingine ako wapi? Huyo kijana mwingine. Kijana mwingine ako wapi huyo? Kuna huyo jamaa mwingine. Kuna jamaa pia. Kuna jamaa alikuwa ameniambia kwa na wimbo ya gavana pia. Kwani ameenda wapi huyo kijana? Sawa basi. Huyo jamaa ako wapi huyo kijana? Kuna mwingine pia alikuwa na hiyo wimbo ya gavana. Susu. Arenda atia Susu? Ni okay. Ehe. Rebo. Kuna huyo kijana. Susu. Yes, thank you. Eh? Oh, ngũmahe ndagĩka ĩmwe. Ĩĩ sawa, ĩĩ. Oh, thank you. Sawa, waweke, simama hapo. DJ, hapo, hapo, Ikira rwĩmbo maine rĩ ũrĩa ũgũcinda. DJ, ĩnĩ kĩgoco. Oh, wakuje hapa. Mabũti nĩguo. Sawa, DJ ĩnĩ kĩgoco. DJ. Tukimaliza nataka nipatie majority.
Nzuri. Atumia acio nĩ maina hey, oya iyo mũndũ kanyamũ gake. Thank you, thank you. Oi. Thank you. Asante DJ. Nataka nipatie majority leader. Acha tujiandae, patie majority leader. Patie huyu mama. Na tondu kwina mbura ndĩrenda kũnengera majority leader tusalimie, alafu atumenyithanie na all the MCs kidogo ndio tupatie governor nafasi, na tondu tutikwenda guikara muno ni undu wa mathaa. Thank you, thank you. Nĩ ũguo, asante mami. Tukwenda kũgweta matawa marĩa twĩkĩrĩirwo gũkũ nĩ gavana nĩ matangathĩtwo mothe. Kwĩna kũrĩa Gacagi nĩ twĩkĩrĩirwo matawa 10, Kiongo Street nĩ twĩkĩrĩirwo 6, Genesis Neema kũu gavana nĩ atwĩkĩrĩire matawa 2, kũrĩa Gacororo Hospital nĩ gwĩkĩre matawa, Ndarugo onakuo nĩ gwĩkĩrĩtwo matawa 5, 9, Mũng'etho mahali tuko kuma bara ĩno yothe gũthiũrũka ũguo nĩ tũthiũrũkĩte guothe nĩ matawa, nginya kũrĩa Mũng'etho kũrĩa kĩanda nĩ atwĩkĩrĩire matawa 14, nĩ atwĩkĩrĩire kũndũ kũu guothe. Area ĩno yothe nĩ twatangathire mothe nĩ twĩkĩrĩirwo kũrĩa no inya, kũndũ gwĩtagwo no inya, gwĩkĩrĩtwo namba 4, gwĩkĩrĩtwo matawa 10 namba 4, na nĩ twĩkĩrĩirwo kũrĩa Juja yeye nĩ twĩkĩrĩirwo matawa ũguo. Kwa hivyo hii area yote gavana hapa mahali tuko gavana nĩ atwĩkĩrĩire matawa 67. Wapi makofi ya gavana wetu? Asante sana. Taka na hii area yote naona kazi imeendelea. Ndio tuendelee, na ni vizuri tukumbuke tuko na municipal manager. Karibu.
Haya, Wanajuja mjambo, Wanajuja mjambo, nĩ mwakena gavana witũ gũtũcerera. Rekei nyone andũ arĩa marakaribisha gavana na moko na moko na moko na moko. Thengio mũno gavana tondũ wa gũkaribia gũkũ gwitũ. Andũ a Juja, mko na furaha siku ya leo. Mimi leo nisihurumiwe, ni kidogo tu nimepata jeraha hapa. Wale watu ambao watupendeangi mazuri kama serikali ya kaunti. Mnajua juzi tumeenda kupeleka gavana huko Kikuyu, tulikuwa tumeenda kupeleka basari tukiakisha mataa. Yule jamaa mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akanipangia njama, nikalimwa hii mawe. Alikuwa anataka nikufe, lakini Mungu akaniokoa. Kama si Mungu tu kusaidia kwamba kioo ilikuwa imepandishwa kidogo, wiki hii ndio ingekuwa ni mazishi yangu, lakini Mungu ananipenda. Mumefurahi kwamba Mungu amenilinda? Nataka nione kwa mkono kwamba mnakuwa mlituombea. Gavana, karibu sana hapa Juja. Si watu wa Juja tunapenda gavana Wamatangi. Tukiangalia tu nyuma yetu hapa tunaona ni shule, si ni kweli? Si ni gavana amejenga hii shule? Na kwanza kabisa niwaletee salamu ya Mheshimiwa JK. Last week ndio tulikuwa na maombi yake ya kuambia Mungu asanti. Hapa tuko kwa sababu Mungu amemtoa mbali, kuona kwamba saizi anaweza tembea, ingawaje hawezi ongea vizuri, tunasema ni asanti kwa Mungu, na muendelee kuombea JK hadi apate matibabu ya kutosha aweze kurudi kwa kazi yake. Nĩmũgwĩka guo? Nĩmũkũhoera JK witũ? Ithe mũtũĩ tigwa tutire mũndũ wanaihuria fomu ya kũrwara. Ithe mũtũĩ gũtirĩ mũndũ wathire handũ agĩcaini akarwara. Mwere JK no ndaugire ũũ twĩna gavana Wamatangi, ona kana JK arĩ ũrĩrĩ, wĩra wa Juja Ward ndũgũkwama. Nĩ twĩkĩte ũru kana nĩ twĩkĩte wega? Nĩ twĩkĩte ũru kana nĩ twĩkĩte wega? Na ndio mnaona hata kama hayuko bado shule ilikamilika, na zile shule zingine zimekamilika. Na mimi kama mkubwa wao wa pale bunge yetu, kwa sababu ndio majority leader pale, niliunganisha wale wengine. Mvua inapita tu, mvua inapita, msiende. Ninasema mvua itaenda, lakini tunakaribisha gavana, si ni kweli? Ukiona mvua hiyo ni ya baraka. Tunasema kwamba wale wengine wote waheshimu kazi ambayo tunaendelea kufanya. Hospitali tunayo hatuna, hospitali tunayo hatuna, municipality tuko nayo hatuna. Na ndio maana huyu jamaa wetu huyu Moraya saa hizi ni municipal manager hapa kwetu, kwa sababu gavana alikubali kutuletea municipality yetu hapa. Zile barabara mnaona kidogo zimeharibika, Najua tutazitengeneza. Gavana ni mtu wa kazi, si ni kweli jameni? Na kwa sababu mvua ndio hiyo inakuja na tunataka kupea gavana nafasi, tunaomba ili tuweze kuhakisha mataa. Tunataka kwanza ataongea, alafu tuta introduce wale MCA wengine, si ni sawa sawa? Tukaribishe gavana Wamatangi kwa makofi. Asante gavana, karibu.
Sawa sawa, DJ, masaa haiko na sisi. Wanajuja hamjambo? Wanajuja hamjambo? Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Naona mvua imekuja, naona mvua imekuja, lakini msiwe na wasiwasi. Hata mvua ikikuja, sisi tunasimama tu imara, ama namna gani? Si tunasimama hata wakati kuna vita. Sasa mvua ndio tutatoroka? Nyinyi si mnaona mimi nimesimama imara hata wakati ninapigwa, na nikasema nipigwe sawa sawa, akinipiga bora mambo ya wana Kiambu yaende mzuri. Tuko pamoja jameni? Muko na sisi? Tuko pamoja. Kazi yetu mnaiona. Hii mashule kama hii shule iko hapa sasa, hapa Juja nimemaliza hapa Juja Ward, sio Juja Sub-County Ward peke yake. Nimejenga 8 hapa na zimekamilika sasa. Nituradhie wega. Tunaenda vizuri. Mnaona niliwajengea hospitali hapa ya Gachororo na imekamilika. Sasa tunagojea mashini kuleta hapo hiyo hospitali ikuwe hospitali mzuri. Nituradhie wega. Hii mataa naye mnaona tumeweka leo, tumeweka hii mataa yote na hatujamaliza. Nimemwambia huyu mkubwa wangu hapa mwenye tunaweka naye mataa, nimempatia hiyo kazi. Tunarudia tena kufikia tena mwezi wa 6 tunaleta mataa ingine. Nituradhie wega. Hapa kila mahali ikuwe mataa ni mwangaza, ikuwe usiku ni kama mchana. Sawa sawa. Haya. Haya, asante, asante. Sasa tuulizane tu swali moja. Nyinyi muko na sisi? Ni murugamite na ithuĩ? Kuna mahali tumepoteanwa? Tutatembea safari moja? Nĩ mũkũrũgama na ithuĩ? Ona Wamatangi ahũrwo. Githĩ mũtikĩonaga niĩ rĩu mbara gwakwa yatuĩkire tarĩ irio. Muthenya nĩ waya, ũtukũ nĩ waya, rithathi, maũndũ mothe, macira, lakini tunasema tunasimama na wana Kiambu. Nĩ tũhĩtĩtie? Si tunasema wana Kiambu tusimame imara? Kwa hivyo nataka ndio tusikae sana, kwa vile mvua imekuja, tuwakishe hii taa ikiwaka, mjue ya kwamba hizo zingine tunalete. Alafu tupangane vile tunavyopangana, ama namna gani jameni? Haya, sawa sawa. So kwa hivyo hebu nione ni watu wangapi wako na Wamatangi hapa, tuone kwa mkono, tuone tuko. Yaani nyinyi nĩgũthiĩ rathiĩ, nĩgũthiĩ rathiĩ. Twarie tutare na haraka. Wanajuja hoye, Wanajuja hoye. Hebu tuone wenye tuko pamoja, wenye tuko pamoja, Wanajuja wote. Nyinyi mnajua vile tunasemana siku hizi. Sisi tunasemanga vile mnaona kazi imefanyika na Wamatangi kwa roho moja. Na mnaona nilisimama nikasema hata kama ni mateso ya kibinafsi, wacha wanitese, lakini nitasimama na ukweli. Ama namna gani jameni? Kwangu risasi sasa inakuanga tu ni kama hii mvua. Mliona siku nyingine Sunday nimetoka kanisa kufika kwa nyumba saa 8, risasi ndio hiyo ikiwa wananilenga. Lakini Mungu akasema hapana, siku ya huyu sio leo, na hata hiyo kifo ya risasi mimi sitakufa, nitakufa ya uzee. Ama namna gani jameni? Ndio. Mliona siku nyingine kwa runinga mahali nilianza kabiashara yangu kama kijana mdogo ya kuosha magari. Nikaunda pole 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 kama hawa vijana wengine wanajikaza. Miaka 40 nimekuwa hapo nikiwa nang'ang'ana na hiyo kazi. Usiku moja wamenikuta. Wakakuja wakavunja kila kitu, wakaharibu kila kitu, wakachoma zingine na kubeba. Nikasema yule Mungu alileta kwa hii mikono sikuona kitu, atarudisha tena na ingine. Ama namna gani? Lakini ule itegwika ile kitu sitafanya, sitasaliti wana Kiambu. Ama namna gani? Niliambia mtu amechaguliwa, kama umechaguliwa umepata nafasi, shukuru Mungu. Ama namna gani? Na wewe sio special kushinda wengine, ni Mungu alikubarikia tu ukapata kiti. Na kwa hivyo ukipata hiyo kiti usifikirie ni license umepata ya kutesa wengine. Ati mtu akichaguliwa kazi yake ni kuwindawinda tu shamba twa raia. Tuko pamoja jameni? Mnajua hii darasa, mnaona hii shule nimejenga hapa, Nimejenga kwa kupewa na wazee wa kijiji wa hapa. Kwa vile ile ardhi ya hapa ya umma ilikuliwa na viongozi zamani, ndio mnaona hata shule haiwezi kujengwa. Sasa wewe jiulize, tukiendelea namna hiyo miaka 20 tutakuwa wapi? Wakati mlimenipatia kazi kama governor, nikasema hiyo chapter tunafunga kabisa. Hatutaruhusu tena mtu kama umechaguliwa, wale wahe mshahara, chukua mshahara yako, nunua shamba. Governor atakusaidia kutafuta title, lakini sio kukula mali ya wananchi. Ama namna gani jameni? Ni ndĩramerire mamenyerere gũtĩa indo ciene. Ama namna gani? Yes. Sasa hiyo ndio unaona sababu sasa wamesema ati kwa vile sasa kuna ule anataka kuletwa ati akuwe governor, ndio huyu atolewe, Wamatangi atolewe. Ndio ukweli, hiyo ndio ukweli. Wacha niwaambie ukweli. Ile sababu unaona kila saa wananiletea makesi ya kufunga account, wananitupia marisasi, wamevunja vunja mali yangu yote, ndio nibaki fukara, hata sina dururu. Wanataka wakilete yule apate mimi nimeisha, ndio akuje amepita. Na niĩ ndĩramera ndĩ cuma ya tene. Twĩ hamwe andũ aitũ, ndĩramera ndĩ cuma nyũmũ, na nĩtũkuonana, tutaonana pamoja, ama namna gani jameni? Nikawaambia nyinyi, sisi hata tumetembea miaka na miaka bila hata chakula ya tumbo. Sasa wacha hii yenye mnalete, tutasimama mpaka siku ya uchaguzi na tutaonana hapa kwa wananchi. Mũndũ ndagatuate ati mtu akitaka kusimamishwa kwa vile yeye atafungulia watu kukula mali ya wanakiambu, ati wakuje wanitese, wajue kwamba kura iko na hawa watu, ama namna gani jameni? Yes. So sasa mimi nataka tu niwaambie jameni, mkubali mara hii tusichezewe hiyo mchezo imekuwa inachezewa watu. Mnaona hii kaunti sasa, mimi nimeanza kubadilisha maneno. Mambo ya basari nilibadilisha. Hakuna mtoto wa mzazi yote hapa, hata kama yeye ni wa kiwango gani ya maisha, ambaye sasa atalia na basari. Basari nimetoa 1,000, nimefikisha sasa kila basari ni 5,000 ya kila mtoto. Ndio, kwa kaunti mzima. Mnaona hata kama ni mtoto wa mama anasafishia wengine manguo, nilipanga akifika kwenye darasa anapata anawekewa mayai ya kukula kila siku, anawekewa uji ya kukula kila siku, kila siku ya Alhamisi anakunywa maziwa kama watoto wa matajiri wengine, hata kama ni mtoto wa jamaa wa matatu makanga. Tuko pamoja jameni? Yes, nikasema tuheshimiane, tusipendwe tu wakati wa kura, na ikifika wakati wa heshima ya kazi tunadharauliwa, ama namna gani jameni? Na sisi tumetoka mbali. Mara hii nyinyi mumefanya mzuri na washukuru kabisa wana Kiambu, mumechagua mmoja wenu ambaye ameishi maisha kama nyinyi, huyu Wamatangi. Mimi ni mtoto wa single mother. Mama yangu kazi ile alifanya kubwa sana kwa hii maisha, alijenga tu ka kiosk ambaye ni ya kuuza chai na mandazi, ambaye ilikuwa ni ya makaratasi. Na mimi nilikuwa nikimsaidia, hiyo ndio job yangu ya kwanza ya kumsaidia. Nikatoka hapo nikaenda kusafisha magari, nikaenda kwa kazi ya mjengo, nikaenda kwa kazi ya kuuza magari, ninalipwa ka commission ya 5,000 nikiuzia mtu yake. Mungu akanibarikia kazi ya mikono yangu, nikafika mahali nimefika, na nyinyi mkanibariki na kazi. Na mimi nikasema siwezi kuwa msaliti ambaye watu wanakusaidia kama hawa, umekuwa kama hawa, ukifika pale mbele unaenda kukaa sasa na wale wamechaguliwa, ati umefika kwa stage nyingine. Stage yangu ndio hii ya kusaidia watu wetu, ama namna gani jameni? Tuikale hau tuikaleire, tukae vile tumekaa, na tuseme ya kwamba kwa hii maisha hii miaka 5 tukifikisha, Mungu akitujalia mwaka wa 27 tutaomba kwa heshima mturudishie kazi tena. Miaka ingine 5 story ya Kiambu ikuwe tofauti tena. Tuko pamoja jameni? Yes. Na mtu akitaka hii kiti ya governor akuje na orodha ya kazi ile amefanya. Yes, sio kwenda hapo kukuja kutapatapa hapa na mdomo na nini ati nimelete huyu nimelete huyu, jilete wewe mwenyewe ama namna gani? Yes. Mbona unatafuta escort? Si mimi Wamatangi ninakujanga peke yangu. Yes, watu wakuje kutembea hatukatai. Lakini kama wewe unatafuta kura, jilete wewe mwenyewe. Ambia hawa watu ile kitu utafanya na vile umefanya ama namna gani? Lakini kama unatafuta kura kwa kudanganya wengine ati mimi mkinichagua nitawatafutia hapa ati mtapata makazi ya bure, mtakuwa mnalipwa pesa mingi kwa contract, tushamba ya watu nitawagawia, mtakula hapa, utakula ngumu. Sisi tutakaa kama mawe. Tuko pamoja jameni? Yes. So sasa mimi sina maneno, nataka niwaambie watu wetu hapa Juja, mnaona nimewatoa aibu. Hii Juja hawa watu wote wamejaa. Tulikuwa miaka 10 ya ugatuzi. Hapa hakukuwa na hospitali ya level 4. Hapa mtu akiwa na ugonjwa kubwa, panda matatu enda mpaka Thika.
Ama namna gani jameni? Sasa angalieni hii Gachororo, sasa tunagojea tu kupata mashini na ziko njiani zinakuja. Kama ni operation ni hapa Gachororo. Kama ni mtu ya picha ni hapa Gachororo. Hapa. Na hiyo hospitali wakati mumenichagua miaka 3 imepita, haikuwa hata na ukuta kama hii. Ama namna gani jameni? Mimi ndio nimejenga na nimeinua hospitali. Hii aibu mnaona hii ya maji kutapakaa hapa wakati imenyesha, hii ya drainage nitawatolea within 6 months, nitamaliza yote. Nimepeana kandarasi tayari ya kuweka siwa kutoka hapa mpaka main road huko. Na tuhakikishe hiyo drainage yote inaenda huko. Sasa hapa watu wa hapo Mung'etho, Juja, wapi Gachororo, kila mahali tunamaliza shida. Tuhamwe andũ aitũ. Nĩ tũrathiĩ wega. Mtasimama na sisi. Nĩ mũgwĩtigĩra. Nĩ mũkũũma na thu na ngũri. Ta Kimani Wamatangi. Ĩni, niĩ ndoigire mũndũ ndagecirie, andũ manyonaga makona ti itarĩ na nyama na maguta mageciria ndirĩ haha. Niko sawa. Twĩ hamwe andũ aitũ. Ona cuma iria njuru ti iria nene, nĩ iria nini thegethaga iria ingĩ. Kana tiguo? Ĩni, na niĩ ndĩ ya gũthegetha ici ingĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ. Leo kwa sasa nyinyi msiwe na wasiwasi, tuko pamoja na tutafanya kazi. Sasa huyu Mucheke mumeona vile alifanyiwa. Mtaambia hata huyu Mucheke. Jabeno, huyu jamaa makosa yake tu ni kwa vile aliungana na sisi, tulikuwa tunapatia wazazi kama hawa basari. Kumaliza kupeana basari, ndio huyo amepangiwa kutoka tu hivi. Gari na mawe kama hii ya kujenga imetupwa kwa gari, ilikuwa inafaa imlenge hii kichwa. Jamaa alale kabisa. Lakini wajue ya Mungu sio ya binadamu. Walimpangia hiyo na haikutendeka. Na ile kazi anafanya ataendelea na kufanya ama namna gani? Huyu Mucheke ako sawa sawa? Ni jamaa mzuri. Hebu tuone ni wangapi wanasema Mucheke ni jamaa wa maana. Alafu sasa niwaambie hivi viongozi wengine wote hapa, haswa ule kiongozi wetu hapa anaitwa JK. Huyo mzee ni mzee wa maana na mimi namuombea Mungu amsaidie. Ndio kwa ugonjwa hatuwezi kulaumu mtu yote. Ama namna gani jameni? Huyo jamaa wakati mlimchagua alikuja kwangu, alikuwa anajaribu sana. Alikuwa anajaribu sana. Lakini ugonjwa haina mdosi. Ama namna gani? Mũrimũ ndũrĩ njamba. Si ndio unajua namna hiyo jameni? Sasa jamaa akaenda pale ugonjwa ikamweza. Na sisi tukasema tutasimama na yeye na kazi ya hapa tunafanya yote. So huyo JK naye tunamuombea Mungu, ikifika wakati ule tunaomba awe ameinuka. Akiinuka nyinyi mtakata kauli. Kana tiguo andũ aitũ? Hawa MCA mnaona wamesimama hapa, mimi nitakuwa nikiwaomba wana Kiambu ya kwamba yule MCA anasimama na haki na ukweli, tusimame na yeye. Ama namna gani jameni? Yes, kwa vile governor anahitaji MCA wenye msimamo ndio afaulu kwa kazi yake. Ukikuwa na MCAs wa kugeuka geuka hivi, kupinduliwa, kuambiwa, kutumwa, hauwezi timiza kazi ya wananchi. Ama namna gani jameni? So nyinyi mkiona wale MCAs wazuri ambaye wanasema mambo ya ukweli, wanasimama na sisi na ajenda ya Kiambu, nitawaomba tuwasaidie. Ama namna gani jameni? Tuwakishe hii stima sasa. Lakini kabla hatujawakisha, tujulishwe ma MCA wote wenye wako hapa. Tuko na Deputy Speaker. Deputy Speaker afanye hiyo kazi ya kujulisha watu hapa. Sema neno moja Deputy Speaker, kama yako ndio hii, ujulishe wengine, alafu ndio sasa tuwakishe taa na tupangane. Haya. Weka hii microphone.
Haya, haya. Wanajuja oye! Wanajuja oye! Si mnampenda gavana? Sasa sisi ndio jeshi yake. Ndio tunamshikilia kule mbunge na tuko pamoja na yeye. Si ndio hiyo? Na badala ya niseme ni introduce MCA wale tuko nayo, mimi nataka kutoa onyo kwa OCPD wa Kiambu. Si mnaona vile ametufanyia? Si alikataza security siku gavana alikuwa Kikuyu. Sasa tunamwambia aresign. Ama namna gani? Hebu tuoneshe OCPD wa Juja resign, tumesema. Mimi wa Kikuyu. Sasa mimi Jumatatu ijayo, ingawa hatakuwa ameresign kwa sababu ya kumnyima gavana wetu security, sisi tutakuja kuchukua signature na tumutoe kwa ofisi. Tumekubaliana? Hatutakubali gavana wetu awe mmemchagua na mtu mwingine akuje kumnyanyasa ati ako na security. Security sisi ndio tunalipa, ama namna gani? Kwa hivyo tunamuomba aresign, ajiuzuru.
Kwa sababu ameshindwa na kazi, akuje kwa siasa, ajue vile tunafanyanga kazi. Ama namna gani? Si roho ndio hiyo? Kazi ndio hiyo? Na roho ndio hiyo? Sawa sawa, wacha niwaone sasa wale MCA tuko na wao ambaye tuko nyuma ya gavana, tuko na Mheshimiwa Rab kutoka hapa Gatundu. Tuko na Mheshimiwa Wanjiru kuma kule Gatundu. Haya haya. Huyu anaitwa Msungu wa kule Gatundu, anaitwa Kahora. Tuko na Mheshimiwa Endi ametoka kule Nyathuna Kabete. Tuko na Mheshimiwa Wachera kutoka kule Ruiru, jeshi ya gavana. Tuko na Mheshimiwa Cedric Gachonga kutoka kule Ikinu ambaye ni jeshi ya gavana. Si gavana amefanya kazi? Haya haya. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Kikuyu, Lawrence kutoka Kikuyu. Haya haya. Tuko na Mheshimiwa Koigi kutoka Cianda. Tuko na Mheshimiwa Mboi kutoka Kikuyu. Tuko na huyu mdosi wa maji anaitwa Jose kutoka Gatundu. Haya. Ndiye huyu anaitwa Mama Yo. Mama Yo. MCA kutoka kule Kabete. Haya haya. Tuko na mwingine huyu etagwo Mwangi wa Mibira kuma kuria Mang'u. Wanajuja oe. Haya, tuko na Mheshimiwa KK kutoka kule Muchatha, Kiambaa. Tuko na mwingine etagwo Wambui wa Matunda kuma Kiambaa. Tuko na huyu mdosi anatoka kule Riabai anaitwa Esron. Haya haya, tuko na Mheshimiwa Muheja, huyu ndiye analetanga dawa pale hospitali ile ikiisha, anaitwa Muheja kutoka Githunguri. Haya haya, tuko na mwingine kutoka Kijabe anaitwa Wanyoto. Haya haya, tuko na mrembo anaitwa Esther kutoka Juja. Tuko na Teacher Alice kutoka Kabete. Haya, tuko na mama Mheshimiwa Sipi kutoka Githunguri. Haya, tuko na mwingine wetu ametoka kule Jubilee. Huyu ni wa Jubilee na anasupport gavana wetu anaitwa Wanjiru. Haya haya. Huyu naye ametoka, ule ni mzee wa Boma. Huyu anaitwa Dhirita Msasa. Anaitwa Lawrence kutoka Ting'ang'a. Ah, huyu naye ametoka kule Gatundu, etagwo Mose. Haya haya. Tuko na mdogo wa Kiranja. Huyu ndiye anafuata Mcheke kule mbunge, anaitwa Koina kutoka Kiambu. Haya haya haya. Ah, huyu naye anaitwa Eric. Huyu akiragarami kuria Uthiru. Haya. Municipal manager. Oya guoko ũguo. Okay. Haya haya. Sasa gavana kwanza wakisha taa ndio tuendelee. Si mnaona mvua inakuja?
Haya, sawa sawa, sawa sawa. Haya, si nyinyi mnajua nilipatia Muraya kazi. Muraya nilimwambia akuwe municipal manager. Kwa vile sasa huyu Muraya yeye amekuwa anasimama na sisi hapa na anajua mambo ya Juja. Tupigie Muraya makofi. Na Muraya, mambo yote ya wana Juja ufikishe kule kwa njia sawa sawa. Tuko pamoja? Tuko na wazee wengine hapa wawili ambaye sasa ni vijana, ni wazee wa kazi. Tuanze na huyu anaitwa, haya ndio huyo, huyu ndio mdosi wetu kule mahali kunaitwa Kiu Ward. Anaitwa Mheshimiwa Zack. Sasa wacha wasalimie, mpatie tu jina peke yake Zack.
Watu wa Juja oye! Watu wa Juja oye! Wamama muko? Jeshi muko? Nyuma ya Wamatangi. Mimi watu wa Juja niko tu na jambo moja nataka kuwaambia. Mnaona huyu mzee ako hapa anaitwa Wamatangi? Huyu mkonda, huyu mwenye hana nguvu, huyu mwenye anapigwa, ni nyinyi mlimchagua ama si nyinyi mlimchagua? Nyinyi ndio mlimchagua. Sasa wacha niwaambie vile mlichagua huyu mzee. Wale watu wale wa Nairobi mnawajua wenye wanapiga huyu mzee, walimuita Nairobi, wakamwambia Wamatangi, hatutaki kusikia unajenga mashule kama hii iko hapa.
Tunataka hizo pesa utuletee tukule, usijenge mashule. Wamatangi akawaambia, liwe liwalo, hata mwende wapi, lazima nitajenga mashule katika Kiambu. Alifanya mzuri, hakufanya mzuri? Alifanya mzuri. Wakamwambia tena, tunataka mashamba zote ziko Kiambu uzilete Nairobi, uachane na watu wa Kiambu. Wamatangi akasema liwe liwa, hata muniu, lazima mashamba ya wana Kiambu ibaki na watu wa Kia. Alikosea? Amefanya vile inafaa. Akipigwa tutasimama na yeye. Tunasema Wamatangi ni top shot. Top nini? Wacha nione top shot, top shot, top shot, top shot. Asante.
Tuko na jamaa mwingine hapa, huyu anaitwa Masharubu. Tuko pamoja, huyu anaitwa Mburu. Sasa wamekuja labda ni mimi wanawinda. Labda wananipiga picha waone vile tunasema, na sisi tunasema Kiambu mbele ama namna gani? Na tunasema sisi ni watu wa kusimama imara. Si tusalimiwe na huyu Mburu. Haya, Mburu.
Asanti sana Governor Kimani Wamatangi na watu wote wa Juja. Wanajuja hoye! Wanajuja hoye! Yaani wanajuja mnapenda Wamatangi hivi? Hata kukinyesha hamwezi ondoka. Haki watu wa Juja tumewavulia kofia, nyinyi ni watu wa nguvu. Si mniruhusu niwaulize maswali mawili? Mtanirudishia hayo maswali roho safi? Swali la kwanza ni hili. Mnapenda Wamatangi? Mnapenda Wamatangi? Huyu mzee anakimbizwa ni yeye mnapenda? Huyu mzee anawindwa usiku na mchana ni yeye mnapenda? Huyu mzee wanadharau ni yeye mnapenda? Kwa hivyo Wamatangi ametosha. Swali ya pili ni hili, niwaulize, Wamatangi amefanya kazi? Wamatangi amefanya kazi? Kazi ya Wamatangi inaonekana. Kwa hivyo uchaguzi ikifanywa leo, gavana mtachagua nani? Gavana mtachagua nani? Mtachagua huyu Wamatangi? Wanajuja hoye! Wanajuja hoye! Lakini sasa nyinyi watu wa Juja, si ni vizuri niwaambie vile ninasikia? Mimi ninasikia ati MP wenyu kuna gavana anawaletea. Kwa hivyo hamtambui huyo gavana. Wanajuja hoye! Mimi ninataka niseme nikiwa hapa Juja, na hii ujumbe ifikie hao MP ambao kazi yao ni kuzurura huku Kiambu wakihangaisha Wamatangi. Sisi hapa Kiambu tumesema hivi, tunataka gavana wa kazi. Niguo kana tiguo? Nyinyi mnataka gavana wa TikTok ama gavana wa kazi? Nyinyi mnataka gavana hana madharau ama gavana wa makeup? Nyinyi mnataka gavana ambaye anaingia kwa wananchi ama yule anakaa Nairobi? Si Wamatangi ametosha? Wamatangi ametosha. Ya mwisho kabisa, tumesimamisha our majority leader hapa. Mnajua Mucheke? Mucheke ametosha ama hatoshi? Mucheke amesimama na serikali ya Wamatangi. Na ile jambo ambayo tunasema, ukiona gavana Wamatangi ameweza kufanya kazi kama gavana ni kwa sababu tulimpea miaka 10 ya kuwa senator. Tulimpea ama hatukumpea? Si hiyo alipita mtihani na ndio anaweza kufanya kazi ya gavana. Sasa hapa Juja sisi tunawaomba ombi moja. Yule mtu ambaye mtachagua kama mbunge wenyu akuwe amepita mtihani na akuwe amepita mtihani ya MCA. Niguo kana tiguo? Si Mucheke amesoma? Si Mucheke amesimama Kiambu mzima? Wapi nduru ya Mucheke? Si gavana ako hapa leo? Mlikuwa mmekula lunch? Hamjakula lunch? Na chai ya saa 10 mmekunywa?
Si baba wa kaunti yako hapa? Huyu mzee si anajipanga? Wamatangi anaweza ama hawezi? Tutasimama na huyu Wamatangi. Haya, si niwaonyeshe vile tunasalimiana Kiambu. Si unaona hata wanapita juu na chopa. Sisi tunawaambia hatutishiki. Neguo kana tiguo? Nikisema harambee ya kwanza unaniambia Wamatangi. Wanajuja hoye. Si tumesema gavana anatupanga? Si huyu ni mzee wa kujipanga? Nikisema harambee ya kwanza mnaniambia Wamatangi. Nikisema harambee ya pili mnaniambia tano tena. Na si tunasikizana Wamatangi tunampea miaka 5? Si tumesikizana Mucheke tunamchagua kama mbunge wa Juja? Na si tumekubaliana tunasimama na JK? Kwa hivyo nikisema harambee ya kwanza unaniambia Wamatangi. Nikisema ya pili unaniambia tano tena. Wanajuja tuko pamoja? Haya basi, harambee! Harambee! Nyinyi watu wa Juja tunawapenda, tunawatambua na tunasema Wamatangi tano tena.
Haya, asante, asante, asante. Sasa tuwakishe stima. Tuwakishe stima.
Yes.
Lakini tukiwasha stima muelewe watu wa Juja. Hii stima sio stima tu nimewaletea. Nataka mshike hii story vile imekuwa. Mnakumbuka nyinyi, mimi ndio gavana wenu wanne. Si kuna gavana wengine watatu walikuwa mbele yangu. Hii kitu mlinipatia sasa nimekalia miaka 3, ndio nimeanza mwaka wa 4. Hawa walikalia miaka 10 mfululizo. Wamekuwa wanarudi kwa pesa ya county. Wanatoa kila mwaka, wanatoa 700 million ya kulipa stima. 700 million. Na saa hizo nyinyi hamuna hata basare, hamuna barabara, hamuna mataa, hamuna hospitali, na mtu amechaguliwa kama governor anakaa na anasema amefanya kazi, anatoa pesa yenu 700 million kulipa stima. Mimi ndio nimeingia wakati mumenipa kazi kama governor. Nikatoa hiyo hesabu kwa hesabu ya county. Hii mataa mnaona ninalete, hii mataa ni ya solar. Tuko pamoja jameni? Hii taa mchana inakujuanga jua kutoka asubuhi mpaka usiku. Usiku inajiwakisha na haina bill hata ya dururu moja. Tuko pamoja? Na hii taa iko na guarantee ya miaka 10. Jioni haihitaji mtu wa kuwakisha, inajiwakisha yote, mataa yote tumeweka Juja, saa 1 kasorobo inajiwakisha. Asubuhi saa 12 na robo inajizima yenyewe. Tuko pamoja jameni? Nimepita hapa nimepata hata zile zilikuwa zinawekwa zamani, hata saa hizi zimewaka. Wakuje waulize Wamatangi maarifa ya kazi. Tuko pamoja jameni? Hii taa sasa, hiyo pesa yenu 700 million nimeongeza kwa basari. Tuko pamoja? Sasa ndio mnaona nilitoa basari ile ya shilingi 1000, sasa basari ni 5,000 kwa kila mtoto wa kaunti ya Kiambu. Nikasema mtoto wa single father na single mother akienda boarding, huyo ninapatia 10,000 kama anaenda shule ya boarding. Nikasema mtoto yatima ambaye hana baba na mama akienda shule, huyo hata mkinipatia akiwa form 1 ama form 3, huyo ninasomesha mpaka amalize university bila malipo hata ya dururu. Kwa vile pesa tumepangia vizuri. Nituronekana ta turahuthira hakiri. Nituronekana ta twi andu mena tombo mwega. Niguo. Kwa hivyo sasa hapa tutaenda tutawakisha, tutahesabu, ikiwaka hii moja, zingine zote saa 1 kasorobo zitawaka ndani ya hii wodi yetu ya Juja. Haya.
Yes, tutahesabu, ngoja kidogo, tunafanya hivi, si ndio? Gavana akiweka on tunahesabu 10 mpaka 1. Ikifika 1 mtakuwa mmeangalia inawaka, si ndio? Semeni 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Zote zina
Weka makofi ya juu kidogo hivyo.
Roho ndio hiyo. Asante, asante, asante. Asante, asante sana, utakuja utupange. Ule kijana alikuwa hapa, mliona ameimba vizuri. Sio kijana ni hot. Si ni huyo kijana ni fire. Jamaa ni moto huyo. Ni mnataka nifanye na yeye nini huyo kijana?
Si kijana nikange na yeye, si ndio? Ndio sasa yeye anakuja anawafikishia ujumbe mkiwa hapa, anawaambia vile ilivyo, na hata akitaka kuwaimbia waimbie.
Yes, asante.
Haya, sawa sawa, tutampangia mambo yake ndio tujue vile tutafanya na yeye. Sawa sawa.
Yes.
Haya, sawa sawa, wakae hapa.
Lakini tufanye we, si tuko sawa? Tupangane. Lakini kabla tufanye hivyo, tunasema roho ndio hiyo na nyinyi mnasema na ionekane vizuri hivyo, si ndio? Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Wangapi wanatambua gavana wetu? Mikono juu. Asante. Sasa we, unaniona mahali niko? Si tunatabua.